Mwanzo hawa jamaa walikuja wakatuambia tumeuza bandari kwa miaka 100. Mliwasikia mkuwasikia? Walipoona kwamba jambo hili lina majibu na limejibiwa, wakabadilisha wakasema, unajua shida ni uwekezaji, tuvunje kabisa na kuachana na uwekezaji. Mliwasikia mkuwasikia? Walipoona tumewajibu umuhimu na kuwaambia uwekezaji ni muhimu, hamna anayerudi nyuma, tunasonga mbele. Kama mna kipengele kina changamoto, leteni tujadili, tukiweke sawa, tusonge mbele tukiwa na mkataba ambao nyinyi mtaona unafaa na sisi tunaona unafaa. Mpaka leo hamna hata mmoja aliyoleta mapendekezo. Wanazunguka kule, wanazunguka huku, wameenda mbali, wamekosa hoja. Sasa wameamua kuanza kutukana. Mmewasikia mjawasikia? Sasa mtu akishakosa hoja akaanza kutukana, na sisi ni waungwana, sisi tuna dhamana ya kuwahudumia Watanzania. Tukiingia kuanza kutukana, sisi tutakuwa vituko. Tuna wajibu, tuna kazi ya kuongoza nchi. Kazi ya kuongoza nchi siyo ya lele mama. Lazima tukae miguu sawa, lazima tuwe timamu kuhakikisha tunatatua changamoto za Watanzania. Hatupo kujibizana, hatupo kutukanana, hatupo kujibu upuuzi, tupo kujibu changamoto na kutatua changamoto za wananchi. CCM oye!